Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Kuna maswali ambayo nimekuwa nikijiuliza hasa wakati tunafanya uchanganuzi wa siasa humu nchini, lakini sasa maswali hayo nimekuwa nikijiuliza, nimepata majibu, na hayo ndio naenda kukuwekea peupe kwako ili na wewe kuelewa vile siasa zinaenda katika taifa letu la Kenya. Kulikuwa na mkutano wa wanachama wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega. Nimekuwa nikifuatilia mkutano ule na nimepata majibu ambayo nimekuwa nikiyatafuta kwa muda mrefu sasa, kwa sababu tunaelewa Raila Odinga yuko katika serikali jumuishi, lakini vile Raila Odinga amenguruma, amegeuka. Kuna kanda naomba kuiweka hewani tuisikize, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Natoa ahadi kwamba hii kanda naileta chini ya dakika 10. Lakini kabla niweke hiyo sauti, naomba kushukuru wote vile mnaendelea kutazama hii kanda. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka. Lakini ombi moja tu, unifanyie favor moja unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, ukipenda a thumbs up. Ikiwa wewe ni mgeni, tazama tu kama umesubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe. Unapotazama, ikiwa umeandikiwa subscribed, hauna haja ama nia ya kubonyeza tena, ila tu wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini kwa kitufe ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa kwako uweze kusubscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ukimaliza kutazama hii kanda, sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, without wasting your time, back to our analysis. Wakati Raila Odinga na viongozi wa mrengo ama chama cha ODM walikuwa katika mkutano wao katika kaunti ya Kakamega, Raila alipokabidhiwa kipaza sauti kuzungumzia wana ODM, aliweza kuthibitisha kwamba na akageuka kwamba mkataba uliotiwa sahihi kati yake Raila Odinga na William Ruto ambaye ni rais, Raila Odinga hakuandika makubaliano yale katika mkataba ule. Kwa hivyo ameruka kile ambacho tuliweza kutia sahihi kati yangu na rais, sio mimi nilikiandika, ila tu aliyeandika ni wana ODM, haswa Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Kumaanisha Raila yeye amejiondoa, ameruka. Tusikize.
Sasa tutafanya mazungumzo na wao, na watu wetu ndio waliandika ile memorandum of understanding. Wakina Sifuna waliandika hiyo. Mimi nimekuja tu kumsomea mimi ile tumeandika. Mkubaliane naye ndio ni nzuri, basi tuweke sahihi. Si tuweke sahihi.
Umesikiza vile Raila Odinga aliweza kuthibitisha kwamba sio yeye aliandika mkataba ule. Kumaanisha mambo yakienda mrama asilaumiwe. Kazi yake ilikuwa kusomewa, akasikiza, ehe, hiyo ndio mumeandika, sawa sawa, tuende tutie sahihi. I want to put this into perspective because we really need to understand the sentiments made by ODM party leader Raila Odinga during ODM delegates conference in Kakamega County. Matamshi ya Raila inamaanisha nini? Point number 1, Edwin Sifuna has a right to blame the government. Yaani anapozungumza, kwa sababu Edwin Sifuna ndiye aliandika mkataba ule wa makubaliano kati ya Raila na serikali, Sifuna ako na uhuru, Sifuna ako na haki kulaumu serikali kwa sababu haija implement the 10 point agenda between Raila na Ruto, makubaliano yale, ile pact Ikiwa haijashughulikiwa, Sifuna anastahili kunguruma kwa sababu yeye ndiye aliandika mkataba ule wa maelewano na lazima afuatilie. Mara nyingi Edwin Sifuna amekuwa akisema ya kwamba ikiwa tutashuhudia utekaji nyara, makubaliano yale yatakuwa yamekiuka. Tusikize.
Na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo Mkenya mwingine yeyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha.
Umesikiza Edwin Sifuna? So that means politically there is something that is loading somewhere. Wait for it. Number two, kwa nini ama mata will quit if MOU is not going to be implemented? Ikiwa makubaliano yale hayaendi kufuatiliwa, ODM iko tayari kujiondoa kwa serikali. Ndio maana sasa hivi tumekuwa na mirengo miwili katika chama cha ODM. Kuna wale ambao wanaunga mkono serikali jumuishi kati ya Raila na Ruto. Kuna wale ambao kama Edwin Sifuna hawaungi mkono makubaliano yaliyotiwa sahihi. Lakini sasa hivi penye imefika. Fuatilia mazungumzo ambayo Raila Odinga anayoyatumia, matamshi yale ambayo anayoyatumia ni tofauti. Na yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha ya kwamba Sifuna akona haki ya kuongea. Anazungumza kama msemaji wa chama cha ODM, kumaanisha ameruka. So ikiwa hata wale ambao kutoka mrengo huu mwingine akina Junet Mohamed wakiendelea kuisifu serikali, Raila Odinga akisema sasa ni right ni right, kama ni left ni left. Sasa ishara ambayo ameonyesha tayari, ODM might quit. Na hata Raila Odinga aliweza kuthibitisha na kusema ya kwamba makubaliano yale yanafanya kazi tangu walipotia sahihi hadi 2027. So beyond 2027, ODM is planning to run for presidency in this Republic of Kenya. What do you think? Je, unaamini matamshi ya Raila Odinga kwamba yeye hakuandika mkataba, uliandikwa tu na Edwin Sifuna? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, unaamini matamshi ya Raila Odinga kwamba yeye hakuandika mkataba wa makubaliano kati yake na Rais William Ruto, ila tu yeye alitia sahihi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Barikiwa sana. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip on this YouTube channel, you'll be notified that Omokenya TV also uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to have our subgroups are on Facebook. That is the only way we can continue our building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.